Tena watazamaji wa Mtita Vijana Injili, na sasa imefika wakati wa mahojiano na tuko mojawapo ya vijana ambao walikuwa wana attend camp meeting ya Mikwambe kanisa la Sabato. Kijana karibu.
Asante.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri sana.
Wapenzi watazamaji wa Mtita Vijana Injili wanapenda kutambua kwa majina yako na umetoka kanisa gani?
Kwa majina naitwa Baraka Benza Kisaka, nimetoka katika kanisa la Mikwambe na nipo vizuri kabisa kiafya na kiroho.
Katika makambi haya ni kipindi gani ambacho ulikuwa unakipenda?
Nilikuwa napenda kipindi cha masomo, walimu wetu walikuwa wanatufundisha vizuri sana, walikuwa wanatufundisha kuhusu ujio wa Yesu wa mara ya pili. Kama somo, kama kichwa cha makambi haya inavyosema, tutakwenda tukimsubiria Yesu. Kwa hiyo na sisi itabidi tufanye yale mambo ambayo Mungu anataka ili siku Yesu atakaporudi aweze kutukumbuka na tuweze kwenda mbinguni.
Je, katika makambi haya ulivyo attend, umepitia yani badiliko gani baada ya kuattend haya makambi?
Nimejua kwamba kuna siku Yesu atarudi na kile kitakachotufanya tuweze kwenda mbinguni ni kitu kimoja, ni kushika amri za Mungu ambazo alituagiza. Alituambia tufanye tukishika zile amri ya Mungu alizotuagiza tutaweza kushika Sabato na kutokufanya dhambi yote ambayo Mungu ametukataza. Kwa hiyo tukishika Sabato, tukishika hizo amri 10 za Mungu tutafanikiwa katika mambo mengi na siku Yesu atakaporudi kwa imani tutaweza kwenda mbinguni.
Je, kama mtazamaji ana swali, je, miongoni za hizo amri 10 akivunja hata moja mbinguni ataenda?
Hapana, maana ukivunja amri moja ni umevunja amri zote.
Biblia inasema hivyo kwa kama ukivunja moja umevunja zote na mbinguni haendi.
Ndio, kwa sababu tumefundishwa na walimu wetu kwamba hiyo amri, kwa sababu ukivunja amri moja na inahusiana na amri nyingine, kama amri ya kwanza inahusiana na amri hii ya tatu na hivyo. Kwa hiyo ukivunja amri moja unavunja amri nyingine, na hiyo inaweza kukufanya hata siku ile Yesu atakaporudi wewe kutokwenda mbinguni. Lakini ukifanya yale Mungu aliyokuagiza kwamba tushike amri za Mungu zote ambazo alitupa, kwa neema ya Mungu unaweza kwenda mbinguni.
Unaweza kwenda mbinguni. Je, ujio wa pili unajua siku ambayo Yesu atarudi?
Hapana, hamna mtu ajuaye siku ambayo Yesu atarudi. Ni siku ambayo haijulikani, lakini kwa sababu hatujui hiyo siku, tunabidi tuwe tunafanya yale yanayompendeza Mungu, hata ikija kutokea hata ni kama ni kesho. Kwamba kwa hiyo tunakuwa tupo tayari kwamba Yesu anarudi kesho, yaani tutakuwa muda wote Yesu atakaorudi, tutakuwa tupo tayari ili tuweze kwenda mbinguni.
Je, kwenye haya makambi ni kitu gani ambacho kilikuvutia nawe ukajoin na watoto wengine kwenye haya makambi? Ni kitu gani ambacho kilikuvutia?
Ni vitu vingi sana vimenivutia katika makambi haya. Hasa ni kwa walimu wetu ambao walikuwa wanatufundisha katika makambi haya. Walimu wengi walikuwa wanatufundisha katika makambi haya, walikuwa wanatufundisha tabia ambayo tunabidi tuende tukawafanyie kwa wazazi. Hata walitufundisha kitu ambacho ni kwa muhimu. Tukiwa tumepata zawadi, tunabidi tuweke akiba na tutoe zaka na sadaka ambayo ni muhimu kati ya vyote na tuweze kutumia katika matumizi yetu. Na hata tuweza kufanya kama tulikuja na vitu ambavyo tuliweza kuuzia wazazi wetu na wakaweza kununua, na ile hela tuliyopata tuligawanya katika vipande vitatu ambayo ilikuwa ni zaka na sadaka na akiba na matumizi yetu binafsi.
Unataka kuambia nini vijana wenzako ambao wanakutazama wakati huu?
Vijana wenzangu nawaambia kwamba haya ni makambi bora sana. Katika kila kanisa makambi huwepo, lakini ukiweza kushika katika makambi utapata vitu vidogo ambavyo Mungu ataweza kukusaidia kwavyo, hata ile siku mwisho Mungu atakaporudi utaweza kwenda mbinguni.
Wapenzi watazamaji wa Mtita Vijana Injili, kama tulivyomsikia kijana mwenzetu anavyoelezea kwa utamu uliokuwepo ndani ya makambi, na sisi pia tukiwa kwenye makanisa yetu tunatakiwa tuatende makambi vipindi vyote, na Mungu akubariki mpendwa mtazamaji.